Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, leo ni siku nyingine tena ambayo tumemaliza kwa upande wa mashindano ya Qur'ani katika tarafa ya Kusini, na tayari wameshapatikana washindi 33 ambao wanatarajiwa siku ya Jumamosi insha Allahu Taala, Allah atakapotuamsha salama ndio watashiriki katika fainali, na kesho Mungu akituamsha salama tutaenda kushiriki katika mashindano ya Qur'ani ambayo watatakiwa washindi kwa tarafa ya Kaskazini. Pembeni yangu niko na Ustaz Jaji Kiongozi, atajitambulisha na atazungumza kidogo tathmini ya mashindano haya hadi leo tulipomaliza kwa upande huu wa tarafa ya Kusini. Karibu na kukamatia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji wote kwa jumla, sisi kwa niaba ya majaji wote nikiwa kama jaji kiongozi, natoa shukurani kwanza kwa Haswa TV kwa ushirikiano wao pamoja na sisi tokea mwanzo wa mashindano haya, na si mwaka huu tu, bali hata miaka iliyopita tulikuwa tunashirikiana. Watazamaji, tupo katika mchakato wa kumtafuta mshindi wa kuhifadhi Qur'ani katika kisiwa cha Mafia, lakini jambo letu hili kwa upande wa Mafia linakabiliwa na changamoto nyingi ambazo nyingine zinaonekana hata hazina haja ya kuelezewa. Kwa hiyo kwa kifupi, kabla ya hapo mimi nilitakiwa kujitambulisha. Mimi naitwa Omar Hussein Khatib, ni mzaliwa wa hapa hapa Mafia, mzaliwa wa kijiji kinachoitwa Bweni, lakini kwa sasa ninakaa katika kijiji cha Ndagoni. Asante.
Asante sana, tumezaliwa pamoja na Ustaz, wote watu wa Bweni. Mashallah. Tuzungumze kitu kimoja. Tunaona mbali na changamoto ulizozungumza, kwa upande wako ni mkongwe kwenye maandalizi haya mashindano ya Qur'ani. Ukiyatofautisha nyuma na sasa tumefika 2024, unaona hali ipoje katika mwanga wa watoto wetu kuhifadhi Qur'ani?
Alhamdulillah, tunashukuru. Kwa mtazamo wangu nayaona haya mashindano kila siku yanavyokwenda yanazidi kupanda juu, lakini kiupande mwingine kila yanavyokwenda utakuta yanateremka chini. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Mwanzo wa mashindano yetu tulipokuwa tunaanza, tulikuwa na vijana wengi wana hamasa za kule kushiriki, wanasoma vizuri, lakini sasa hivi utakuta ukiangalia vijana wengi, sijui tuseme kwamba labda wanakosa hamu au kwa jambo gani, utakuta wanakwepa kwepa. Kama kwa mfano nikitolea katika mfano katika kijiji changu cha Ndagoni. Katika kijiji cha Ndagoni kuna mashindano ya kata ya Ndagoni, lakini ninavyokueleza ndugu mtangazaji, huu ni mwaka wa pili kijiji cha Ndagoni hakijashiriki katika mashindano. Sio kwamba hapana madrasa, la, madrasa yapo tena mengi sana, isipokuwa kwa changamoto na nyingi zinazochangia, sijui labda tuseme malezi au walimu kukosa hamasa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kwa wale watu ambao wana moyo waiangalie Mafia kiupande wa Qur'ani, watuletee ushindani wa Qur'ani, kama kuwafundisha walimu wetu namna mbinu mpya hizi za kusomesha Qur'ani na mengi mengine ambayo yanahitajika hapa.
Neno lako kwa wazazi, tumeona watoto wanapungua kama ulivyosema kwa upande wa kata ya Ndagoni na Jibondo hawajajitokeza kabisa tangu mashindano haya yaanze. Una wito gani kwa jamii hususan walimu wa madrasa na wazazi?
Kwa walimu wa madrasa, mimi naweza kusema kwamba wao hawana lawama. Lawama inaweza kwenda kwa wazazi. Mwalimu wa madrasa, nikiwemo na mimi mwenyewe, utakuta yeye anajitahidi sana kumtengeneza mtoto, na mtoto ikafikia hadi ya kuwa yeye anamtegemea yule mtoto, lakini ghafla wazazi utakuta wanaweka hima upande wa pili, upande wa shule za serikali, kiasi kwamba hata ile Jumamosi na Jumapili ambayo tunaitegemea sisi hivi sasa, vijana wale wale tunaowategemea katika mashindano, basi wanakwambia kwamba wao wanakwenda shule, iwe ya msingi iwe ya sekondari. Kwa hiyo wazazi, ningependa kwamba waangalie na upande wa pili, waangalie upande wa madrasa, kwani wazazi pamoja na sisi walimu tumepewa jukumu la hawa kuwalea, na serikali sisi zinatuitaga katika semina wakatuambia kwamba upande wa maadili tunakutegemeeni nyinyi.
Pamoja na maimamu. Lakini sasa wale watoto kufunzwa maadili itabidi tuwapate katika madrasa, lakini hatuwapati sasa hata ile Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo wazazi wajaribu kuangalia sana upande wa madrasa kama wanavyoangalia upande wa shuleni. Siwaambii kwamba wasipeleke watoto upande wa shuleni, lakini wafanye ile usawa na huku upande wa madrasa wa kuangalie nako.
Umezungumzia hapa swala la kutafuta wadhamini kwa upande wa mashindano, lakini tumemwona Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia amejitokeza kwenye kuanza kudhamini hili. Neno lako kwake?
Wallahi, kwa mbunge wetu Sheikh Omar hata la kusema sina, maana kabla yeye alikuwepo mzee Buji, marhum Buji, yeye alikaa kidete katika kulidhamini na kuliendesha hili, lakini alipoondoka tulisikitika, lakini Mwenyezi Mungu hakutupa mkono, tukatupa mtu mwingine ambaye tunaweza tukasema amempita yeye. Mbunge wetu anadhamini haya mashindano na anajitahidi sana kudhamini kwa kila hali na kila mali, na anaahidi kwamba kila siku zinavyokwenda atazidi kuyaboresha haya. Kwa hiyo kwa mbunge wetu tunashukuru kwamba yeye ni miongoni mwa wale wadhamini ambao wametushika mkono. Kwanza sisi tulikuwa na Bi Aisha Sururu ndio tulioanza naye, lakini kutokana na ukubwa aliokuwa nao na utu uzima, naona sasa hivi kidogo kama imepungua kasi. Sasa hivi ndio amekamata mbunge wetu na naibu waziri au waziri Naibu waziri Omari.
Naibu waziri.
Kwa kweli tunakwenda naye vizuri, tunashukuru, na kuna baadhi ya maombi yetu kama hayajamfikia tutampelekea kuhusiana na sisi majaji, sababu sisi sasa hivi tukiangalia katika vyombo vya habari hivi tunawakuta wale majaji wenzetu hawashiki haya makaratasi, sijui kupiga hesabu kwa kutumia peni, tunakuta na vyombo vya kisasa. Kwa hiyo tunataka hili kulipeleka pia kwa mbunge wetu, na sisi ajaribu kutuangalia kwa mashindano yanayokuja huko mbele, tujaribu na sisi kutumia vyombo vya kisasa ili mashindano yetu yawe bora zaidi.
Asante. Kupitia Haswa TV tuna imani ataona na atalifanyia kazi hilo. Asante sana babangu, nashukuru. Siku njema.
Insha Allah, asante. Na mimi nakushukuru mama, namshukuru Mwenyezi Mungu, kisha nakushukuru wewe kwa kukuwafikisha kuweka huu mjadala ambao nina imani unaangaliwa kama si Mafia mzima, Tanzania mzima au dunia mzima.
Asante sana. Shukran. Ramadhan karimu.